Hata Karisi huku Mbeere, huo jamaa amejiweza. As much as akina Riggy G kuja kusaidia Karisi, lakini jamaa mwenyewe amejiweza. Juu ile rate anajifinyia Wamuthende. Ile rate anafinya Wamuthende, be serious. Eh? Jamaa anashuka na Wamuthende vibaya sana. Akisema yeye hana ubaya na Wamuthende, atasogea tu hizo thende zake hivi. Apite. Atasogeza thende thende. Pite katikati. Ah, hoja wachana eh. Na huu na Karinda. Karinda ni dawa na huu baridi. Kiambia Karinda pia hakuna dawa anatembea nayo. Hakuna dawa kwa hospitali, lakini ile dawa ameamua kuletea Mbeere ni dawa inaitwa Muthende. Hao si wagonjwa mama. Eh? Si wagonjwa. Si wagonjwa, dawa mgonjwa inaitwa Muthende. Eh? Ongeza sasa KINDIKI. Ongeza sasa KINDIKI juu. Eh? KINDIKI sasa naye huko anaambiwa ati yeye hakuna kazi amefanyia watu wa Tharaka Nithi, eh? Miaka 10, eh? Shule za huko kwao ni za matope, eh? Akasema kama barabara ya kwenda kwa KINDIKI iko na lami wasimchague, wasichague Karisi. Kama barabara ya kwenda kwa kina KINDIKI iko na lami wasijaribu kuchagua. Ati jamaa anakuwa tu na chopa na hakuna shule, hakuna barabara, hakuna kitu atawaambia, eh? Ah, lai jamani mnaomba. Eh, Karisi, Karisi. Ah, Karisi hayo mnatubamba. Hii ndio kampeni sasa imeshika. Riggy G hata kama anakuboost kidogo, lakini jamaa umejisaidia mwenyewe.
Kama Kisa East kwa Waluhya ndani ndani, Western ndani ndani, candidate wa UDA ame give up mpaka ameanza kusupport opponent kwa sababu tu ya influence kidogo yanatembea. Sasa Mbeere North, Mbeere North obvious candidate wa DCP anaenda kushinda. My friend, underrate Riggy G at your own risk. Bwana Rigathi Gachagua is someone who is so much determined. Rigathi Gachagua alisema yeye atahakikisha President William Ruto ameenda nyumbani. Na Rigathi Gachagua akiamua kufanya kitu, haya, mnaona bana anaenda mpaka kwa villages, anaenda mpaka door to door, anakunywa chai, anaongea na ai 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 ai. Bana Rigathi Gachagua anajituma. Ai. Heri mimi nilijanjaruka, nilipanda mlima kitambo. Mimi saa hii niko tu ndani ndani. Huyo presidential candidate wa Mount Kenya tu akiamua tu hivi, mimi niko sure either nitakuwa CS wa agriculture ama nitakuwa CS wa health, mali Duale yako saa hii. Bana my friends, kama hukupanda mlima kitambo 3 years ago, saa hii msinisumbue ati oh sio, unionyeshe vile ulipanda Mount Kenya, hebu unionyeshe vile naweza kuwa na hao Wakikuyu hata mimi pia wanijue. It is now too late. Sisi tumeshajipanga. Saa hii sasa ile kitu imebaki kidogo tunajadiliana ni Kalonzo ama ni Matiang'i. Lakini chenye tumeona pale Kisa East, candidate wa UDA ameamua kusupport opponent. Na sasa Mbeere North, na vile tunaona vile Riggy G anajituma pale, Riggy G anakunywa chai kwa ai. Underrate Rigathi Gachagua at your own risk. Na ninasemanga hii kitu kila siku. Mount Kenya ndio kusema upande wa kuchaguana hapa Kenya. Ah. Hey. Mi niko very sure presidential candidate wa Mount Kenya akipata tu hivi lazima nikuwe CS. Hey, na round hii nitang'ara walai. Hey, Wakikuyu. Hii ni Mungu tu alinituma niwapende. Round hii sitawahi buy hii jacket. 2027 hii jacket nitakuwa na imiss sana. Nitaanza kudunga masuti. Hiyo wakati nitakuwa CS naenda na gari kubwa kubwa. Kwa sababu ile kupanga tumejipanga hapo kwa Mount Kenya my friends, tumejipanga mbaya sana. Tumejipanga mbaya sana. Tuna communicate, tunapangana kila siku. Ai. Hey. Rigathi Gachagua, a man of the people, the kingpin. Yaani jamaa anaenda door to door anakunywa chai mpaka government imeamua kutuma nini KINDIKI. KINDIKI anaenda sasa pale pia ati anajifanya anakanyaga kanyaga matope hapa na pale, but it is too late. Hii kitu tumeamua bwana, lazima aende na ni kuenda. Hakuna otherwise, hakuna story zingine, ni kuenda na ni kuenda. Na lazima aende. Ai, Mount Kenya. Tunaenda live next time. Tunaenda live on Saturday. Tuendelee kujadiliana.
Watu wa Mbeere, mumeamua ni content after content after content. Saa hii tu nimetoka kuona Mr. Deputy President anapita akiuliza habari ya wazee, halafu mnampita ni kama hamumuoni. Hmm? Anaamka saa 6, anaamka saa 6 anaenda kusalimia watu kwa barabara, hata wazee wenye anasalimia wako non existent. Huh? Alafu shida ni unaweza ona motorcade yake nyuma yake, hata dressing code yenyewe imekataana na ushago.
Ni madhara, eh? Mimi siwezi taka kuolewa bibi ya pili jamani. Githinji, unatutesea mtoto. Amezoea soft life. Acha kututesea KINDIKI. Amezoea soft life, ya? Ati habari ya wazee na mnapita ni kama hamumuoni. Hamfanyi poa. Anyway, I hope now we all agree that Central Kenya has never been privileged. It is not privileged. We are facing the same problems as Kenyans. Juu nimetoka Twitter nimeona mna poverty shame watu wa Mbeere for being the way they are, and it's okay. Yeah. So I hope we now agree. Ama kesho pia mta twist story ikuwe story ingine. Lakini si poa watu wa Mbeere. Watu wa Mbeere hamtaki kukua kwa serikali. Nimesikia akisema ati nani alichagua Riggy G? KINDIKI, tulichagua Riggy G. Wewe uliselectiwa. You are a selected deputy president. Riggy G is the duly elected deputy president. I hope you get it, yeah? Again, hiyo kingpin mnapigania doesn't work like that around here. Yeah? Kingpin haifanyi kazi hivyo vile unafikiria tu wewe ndio ndani ya serikali inatusaidia na nini? You've been in government for the past 15 years. Umefanyia watu wa Embu, watu wa Meru, watu wa Mbeere nini? Hakuna. So shut up. Enda ukasalimia wazee non-existent. Lakini nimecheka jamani. Mnapita deputy president ni kama hamumuoni na ako kwa serikali nyinyi. Anyway, tigitiru, tigitiru, ni fire si fire. Tutajua huko mbele. Lakini hamfanyi poa. Yaani, deputy president anawasalimia, alafu mumeona hiyo video sasa? Huyo msichana amevaa yellow, anapita ni kama hakuna mtu ako mbele yake. Si fiti. The son of the mountain is facing humiliation. Hiyo ni humiliation ritual juu.
William Ruto, kubali yaishe. Ulipoteza umaarufu Kenya, ukapoteza Mount Kenya, ukapoteza kila mahali. Sasa tena makosa ingine umefanya William. How did you afford to send Kithure KINDIKI eti aende kukampeni pale Mbeere constituency? You know, if I were you, Mbeere constituency hata singeweka candidate Mbeere in this by-election, because hakuna mtu from Mount Kenya who wants this government of yours. You see now the way they are treating Kithure KINDIKI, wanasema wazi KINDIKI ni employee yako, ni nominee yako, si deputy president of Kenya. Aibu. Kitu ingine, hata huyo KINDIKI mwenyewe ana manage aje kampeni pale Mbeere constituency, anaanza kuleta story ya Uhuru Kenyatta eti alienda akasaidia Uhuru Kenyatta ICC. Si mliona mimi nienda kutetea Uhuru Kenyatta pale ICC? Yani you talk of Uhuru Kenyatta so you win the people of Mbeere constituency and you are a deputy president of Kenya. Kitu ya 2009 ya ICC. Ndio unakuja kuconvince watu nayo eti nilisaidia Uhuru Kenyatta. Hiyo ni agenda. Is that an agenda you are campaigning for kwa watu? Badala uambie watu ni barabara ngapi mmetengeneza tangu umeingia hiyo mamlaka. Watu wa Embu wamebenefit nini? Nyumba ngapi umeconnect na electricity? Vijana wangapi umeajiri kazi? Tuseme tuambiane ukweli, stadia ngapi mmetengeneza? Eti unaenda kuongea story za Uhuru Kenyatta na mambo na ICC, eti ulimsaidia kama wakili. That is irrelevant. Ruto, the truth is Mount Kenya ilipotea kwako kitambo sana. Sasa kama Mount Kenya iko hivi, tuseme basi ni Mount Kenya wanakuchukia, si ndio? Hivyo ndio mnasemanga eti Mount Kenya wanachukia Ruto, sijui wanafanya nini. Okay. Hii kiti ya Malava, Malava si Mount Kenya. Hawa ni Waluhya, ndio Wakenya wajue vizuri. Malava ni Waluhya. Musalia Mudavadi watakuletea mikono tupu. Hawatarudi na kiti kutoka pale. Moses Wetangula, Speaker of the National Assembly, will not bring anything. Hawaleti kitu kutoka kwa Luhya, kutoka Luhyaland. Malava itakuwa imeenda na George Natembeya. Kumaanisha Luhya mzima watatii the kingpin George Natembeya.
Mount Kenya wanatii Rigathi Gachagua. Sasa angalia kitu kingine hapa, Magarini. Kuna ile by-election nyingine iko pale Magarini. Unajua Magarini wale watu wako kwa United Opposition. Hiyo kiti UDA itapoteza. Inaenda kwa candidate mwenye ako kwa timu ya United Opposition, DCP. Sasa niambie, hizo ni three serious, serious regions in Kenya. Mount Kenya, Western Kenya, sehemu za Mombasa. How will you survive this election? Najua tukiongea hivyo bado kuna misukosuko hapa Luo Nyanza. Hujaweka hao watu box. Kisii ilienda kitambo. Ukambani Kalonzo is in control. Nairobi si yako. Utapata wapi kura as a two term? Hiyo two term unasema inatoka wapi? Najua we need to be practical in these things. Na nilisema hizi by elections is a litmus test to 2027. Mi Ruto, unajua ulikuwa ukuje wewe mwenyewe kujifanyia campaign, hata wewe unahangaika kwa moyo, unateseka. Ni nini kina Kindiki wanafanya? Lakini sasa ungeleta shida zaidi kuliko hata ya Kindiki, sababu ungepatikana kwa ground. Sasa chance ungesikia one term, one term, Ruto must go. It cost yule candidate. Hiyo ndio the mood of the country. So the people of Kenya, stand advised. There's something, Ruto, you cannot control now. The spirit in Kenya is one term, na Kenya mzima itatake hiyo mkondo, na imeanza na hizi by election. Hii sasa ni revenge. People are going to vote a revenge. Saa zingine ile kitu nimekuja kugundua, Ruto, any leader associating to you, badala ya kugain anapoteza. Sasa unaona ile kitu imecost wale candidates wote wa UDA ni jina UDA na William Ruto. Hiyo ndio imecost the candidates. At least ukiwa independent candidates you are more safe. Ukiwa as an independent candidate you are more safe. Even ukikaa the party yenye is not linked to government, you are more safe. Lakini mentioning UDA is a problem na ina cost aspirants. It tells you what will be 2027. Nimesema subiri next episode inakuja.
Hatutoki Mbeere North hadi uchaguzi imalizike. Sasa Soprano Sofia si ameenda akaguza nyuki. Unaona vile wewe, yani wewe ni fala, unaenda kuguza nyuki hapa kwa makalio na unajua mshale nyuki inatoa hapa. Ati kwenda kusema ati I don't know nani alikuchagua, anakuambia wewe ndio kingpin. Nani alikuchagua kwa kingpin? Sasa he was telling Riggy G kwa mkutano. Macha, I am the senior most public officer in this region. Na akauliza Riggy G ati nani alimchagua? Wewe nani alikuchagua? Eh? Riggy G akamwambia mimi sibishani na wafanyikazi. Mimi sibishani na wafanyikazi wa William. Eh? You are not my level. Eh? Mimi akaambia Kasongo, Kasongo acha kutuma wafanyikazi hao bure bure wadogo. Wewe jilete huku mbele kama wewe ni mwanaume. Si wanaume ni kuonana. Jilete mbele ukuje tumenyane na wewe kama wewe ni mwanaume. Akadea William, kama wewe ni mwanaume, wacha kutuma macartoons huku na watu wenye wajui wenye wanafanya, wewe kuja jilete hapo mwenyewe. Na sasa na yeye Mukunji, Mukunji na yeye Mukunji akakunjura Kindiki. Akaambia Kindiki, wewe Kindiki, wewe ni mfanyikazi wa William. Yaani vile vile William ameandika wafanyikazi kwa kwake kwa nyumba, wewe ni mfanyikazi mmoja wake. Eh? Wewe kwanza hata wewe ni appointed, not even elected. Eh? Riggy G was elected by over 8 million people. Unakuja kusema ati si kingpin? Eh? Wewe you work under Farouk. Wewe ni appointed. Na unakuja kuambia nini watu? Eh, oi, mtoto wa yenyewe ako na pressure, Soprano. Anajua hiyo kiti akipoteza hata hiyo kazi, na unajua pia hata kuwa anaogopa kurudi huku juu ya makofi. Aende apewe vita huko na Farouk. Na unajua yeye anapigwa tu ananyamaza. Sisi hata tunahurumia huyu mtoto. Huyu mtoto bado ni wetu. Eh? Lakini wacha apigwe na huko, walibeba msalaba ambayo apigwe na huko. Wameambiwa atapoteza hiyo kazi, wanalia wote, ni kama kubembeleza watu. Nimeona akisalimia watu, yani watu Riggy G anakuja watu wanamfuata, wana dance na nini. Kindiki, deputy president, mwenye anasema deputy president, the senior most person in Mount Kenya and the second in command. Eh? Anaenda anatembea hivyo, hata anatoa kofia kusalimia ati habari. Hao wazee hata hawamuoni, hata wajui kama ni yeye ako huko. I would never.
Mimi ningeachana na hiyo kiti nitoke huko niende nikakae na huko. Niende nijifiche na huko Samburu nijenge na huko peke yangu niishi na huko. Riggy G is not your level. Riggy G. Eh? Riggy G hata sijui ni level ya nani? Wewe bwana. Wacha kucheza na you cannot. Eh? You cannot. Wewe pimana na hawa watu sasa. Sasa unaona mtu hata I think hata Mukunji ako juu. Hata Mukunji ako juu.
Gachagua alisema next election ama election yote ikifanyika Mount Kenya, aliwaomba sana nyinyi watu wa mlima, iwe Mount Kenya East ama Mount Kenya West, msiwahi chagua mtu ambaye hajasoma, mtu ambaye hana elimu, sana sana ikiwezekana awe lawyer. Sasa kuna by election Mbeere North, na hii Mbeere kuna fahali ni wawili, Leo Wamuthende na yule anaitwa Kush, mtu wa Mugithi. Na huyo Riggy G, the same same Riggy G mwenye alisema hataki watu ambao hawajasoma, is now busy campaigning for someone, for a musician, mtu mwenye anaimbanga zile Mugithi kwa bar. Aliacha shule akashindwa kitu kufanya, akaingia kwa muziki, kazi yake ni kuimba tu. Now ukicompare watu wawili, Leo Wamuthende na huyu anaitwa sijui anaitwa nani, Karish, kielimu hawarank pamoja. Leo Wamuthende is a graduate. Karish is a class 8 dropout. Akaingia kwa Mugithi. Kazi yake ni kuimba gita. Huyu mtu mkimchagua tu hivi atarudi kurecord manyimbo, atakuwa anashinda kwa studio, kwenye vilabu kuperform, ambapo hatakuwa na time ya kufanyia watu wa Mbeere North nini maendeleo yoyote. Bursary mtangoja hadi mchoke. Ukienda kwa ofisi yake atakuwa ako na hangover, amekunywa pombe the whole night, amelewa, hana time ya kuonana na wananchi. Unaona? Na akipata pesa mzuri anakimbia ng'ambo vacation na girlfriend yake. So please vote for Leo, vote for change. Sisi tunataka tusaidie Riggy G. Alisema tumtafutie watu ambao wamesoma, watu ambao wako na elimu. Na mwenye ako na elimu ni mmoja tu, Leonard Wamuthende. Huyo mtu mwingine hatuna time ya magita kwa constituency, hatuna time ya kupiga mangoma ama ma keyboard. People of Mbeere North need someone who can deliver for them, and that person is none other than Honorable Leonard Wamuthende, MP for Mbeere North.
Ni kama Kindiki yeye ako mahali ana monitor program ya Riggy G, anairudia. So Riggy G akifanya rally asubuhi maeneo fulani, Kindiki anakuja saa 7 the same same place anafanya rally. Riggy G akienda kukunywa chai kwa kibandiski asubuhi, Kindiki anakopi na yeye anakuja saa 5 anaenda kukunywa chai kwa kibandiski. Riggy G akienda kwa kijiji akiketi na watu kwa nyasi wakiongea story, after 3 hours unapata Kindiki pia naye ameenda amekaa na watu kwa nyasi wanapiga story. Lazima tuanze kuonyesha Githinji kwamba 2027 he is going home.
Wewe mtu ya mitego, mimi unazunguka hapa ukiniita sijui Soprano, sijui Kasongo, sijui Soprano. Ukitaka nitakuvua nguo. I'm telling you. Waendelea na hiyo kiherehere. Mimi nitakuvua nguo. Kuna mzungu alikuja hapa anaitwa Ocampo. Akashika Uhuru Kenyatta, akashika William Ruto akampeleka Hague. Alikuwa na kimbelembele kama hiyo yako. Nitakunyoa na mwosho mmoja. Nitakuosha na mwosho mmoja. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Aende asiende? Aende asiende? Mimi nasikia anakuja hapa saa 8. Kuja uombe kura ya Karish bwana, wachana na mimi. Wachana na mimi my friend. Hapa ni nyumbani. Na wewe ni mtu mdogo kwa siasa. You are a small timer. Kama Karinda ajivuni na yeye amekuwa 20 years amekuwa mbunge, kwendeni huko.